Kusema alikuwa sio mwenyewe, alikuwa sio mwenyewe, alikuwa sio mwenyewe. Mawazo yake aliamua kwenda kule kwa mawazo yako, hakumshirikisha mtu, anarudi kwa baba yake kwa maamuzi yake yeye, hakuchanga na mtu. Sogea kwa mgeni rasmi, atapokea kadi kutoka Chadema, anarudi sasa. Baraka, onyesha, watasema sio yenyewe, watasema sio yenyewe. Onyesha hii. Ehe, weka mambo, weka sio ya Chadema hiyo. Si apokee kwanza. Hebu shika, mshika mgeni rasmi. Ehe, umeiona hiyo? Weka kabisa mama. CCM oye! Lakini hawa wana tabia ya kuwa wabishi, wana tabia ya kuwa wabishi. Sema neno, maana yake chifu machifu wakawa wananao wana soda baada ya kupata mihela, hela zimeisha, nasema serikali ya CCM.
CCM oye!
Piga vigelegele wana CCM.
CCM oye!
Yes.
Mama zangu shikamoni.
Ndio. Huyu ndio Simon sasa aliyekuwa mjumbe wa mtaa.
Wazee wangu shikamoni. Kwanza moja nishukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kata Itezi, hususan pamoja na mtaa wa Mwasote kwenye tawi. Nimekuja hapa mwanzo maneno matatu, maana wasije kaja kesho wakaanza kuwadanganyeni nyie.
Tulia, tulia, tulia.
Na mambo kama matatu hivi, na kama kijana mwenzangu atakuwa nielewe. Maana nikiwepo Chadema toka 2011, hata kabla Chadema kata Itezi hamna, maana yake mimi ndio mjumbe. Hao wote wanaosema sema mitaani ya mambo wamenikuta wote hapo. Kwa hiyo nitaka niseme mambo matatu ya muhimu. Moja, kijana mwenzangu ambao una plani kwenda Chadema, yaani hata kusema Chadema maana yake inanipa hata uzito. Sitaki hata kusema Chadema sasa hivi. Mimi nimeamua mwenyewe kwa akili yangu,
Ongeza sauti.
sijapewa hata mia, kwa moyo wangu mwenyewe nimeamua, kwa kuwa ni wazazi wangu wako CCM, kwa nini niwepo kule? Sijapenda. Hiyo ni moja. Pili, hawa wanaopita mitaani wanajiita Chadema, na mimi nikuwepo huko huko, lakini najua kwa nguvu za Bwana atakuwa amejituliza. Hakuna ofisi hapa ya Chadema mkoa wa Mbeya, hata hii.
Walikuwa na mbunge miaka 10.
Kulikuwa na mbunge, maana utanisamehe mwenezi mkoa, nataka nizungumze mambo ya kiwilaya afu nishuke huko chini. Huko wilaya walipewa mbunge ambao wanajiita Mr. Tusugu, alipewa wilaya nzima jimbo la Mbeya mjini, hata kanyumba ka milioni 5 kununua kwamba aka ndio kaitwa wilaya, hakuna. Sasa tutapeleka kero wapi? Tumekuja 2019 mwenezi wilaya, nimekuja kuwapiga wale, bahati mbaya mama zangu mtanisamee, maneno ndio kama ni magumu kidogo. Alimweka mtu mmoja ndio Mwambikija pale wilayani, alimweka mpenzi wake, sitaki hata kumtaja. Tukashindana naye, nikampiga kula nyingi, akalazimisha kanikatia. Sijawahi kuona toka nizaliwe mtu umeshinda wilaya akaja kusimamia uongozi wa mtaa, ni aibu. Kwa hiyo vyote hivi vimenisukuma kwamba siwezi kukaa chama ambacho hakina mwelekeo. Kwa hiyo kijana mwenzangu, kama uko hapa, usije ukasema mimi na nimeongwa. Sijaongwa hata mia, ila nafsi yangu mwenyewe imeniambia kwamba nenda chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Na hata niongezee hapo, baada wanaweza kusema natafuta madaraka kwenye CCM. Mimi nimekuja kujenga chama, sijafuata uongozi wote. Mimi ni mwanachama huru. Kwa hiyo mtu asije akasema huyu amekuja huko anataka madaraka. Sitaki madaraka. Mpaka sasa kuna baadhi ya serikali tunajitolea huko. Kwa hiyo nikiwa Chama cha Mapinduzi, maana yake kunisahau mwanzoni tu kwamba kuna katibu mwenezi akawa anazungumza kwamba unene. Yaani mpaka nilikuwa mwembamba, sasa nimeweza kuwa mwembamba, nimeweza kunenepa sasa. Maana ukiwa CCM unakuwa mnene. Ni hayo tu. Mimi kwanza moja nishukuru kunipokeeni. Hiyo ni moyo toka moyoni mwangu, nimeshukuru. Maanake mitaa 2024 mwezi wa 11. Ninavyowafahamu hawa jamaa zangu sitaki kuwataja, maana hata mwelekeo. Ukimwangalia hata mwenyekiti wa kata hana mwelekeo.
Naita mchungaji sidhani wachungaji unashika vitu viwili kati ya kuwatumikia wanakondoo ama kwenda kwenye siasa, hajamesha kutambua hivyo. Nihakikishe kwamba mitaa yote minne CCM inashinda. CCM oye! Naombeni mnipokeeni mtoto wenu, nilikuwepo huko kimakosa jamani. Nashukuru sana.
Tumekupokea, piga.